Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Lengo kubwa ilikuwa ni moja, ni kumuunga mkono ndugu yetu Festo katika siku yake ya kuzaliwa tarehe 26 alipokuja na hili wazo la kuja kuwaona watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo tulishauriana, tukashirikishana, tukaona tusapotiane katika kuja kuwaona hao wenzetu ambao tunaamini wanahitaji mahitaji mengi, lakini pia tunaamini na wao walikuwa wanatamani kupata upendo au malezi yale ambayo sisi tumekuwa tukipata au watoto wetu tumekuwa tukiwapatia. Kwa hiyo tumeshirikiana kwa pamoja, tumeleta baadhi ya vitu hapa ambavyo tutavikabidhi. Tumeleta mchele, tumeleta sukari, tumeleta unga, tumeleta mafuta ya kupikia, tumeleta chumvi, tumeleta majani ya chai, tumeleta biskuti, tumeleta juisi, tumeleta daftari, tumeleta peni, tumeleta penseli, tumeleta sabuni ya vipande, lakini pia na sabuni ya unga. Kwa hiyo tuliguswa, tukasema tuvilete hivyo. Lakini pia nimeona huyu binti amemaliza form 4 na wastani alioupata au division aliyoipata anaweza kwenda kusoma chuo. Sijajua kama kuna plani yoyote ya yeye kwenda kusoma, na kama haipo basi mimi nitachukua dhamana pia ya kuongea na mkuu wa chuo St. Thomas ili tuone namna gani tunaweza tukamsaidia akapata elimu ya chuo. Sababu wapo wengi ambao tumewasaidia huko nje, lakini kwa wastani aliopata ana uwezo kwenda kusoma chuo. Kwa hiyo tutaongea na kwa nani mmiliki wa kile chuo, ni kuahidi tu hilo linawezekana na aende akasome na yeye, ili baadaye na yeye akifanikiwa basi aje kuwashika mkono wenzake ambao atakuwa amewaacha hapa. Lengo kubwa ni kuendelea kushikana mkono na kuwasaidia wale wote wenye uhitaji.
Wanahitaji upendo kama ule ambao sisi tunaupata au wao watoto wetu wanaupata. Wanahitaji mahitaji mengi sana ambao sisi pia tunayapata au watoto wetu pia wanayapata. Mwanzoni nilikaa nikatafakari hili wazo baada ya kutimiza umri wiki iliyopita tarehe 26, nikasema nifanye jambo na wenzangu kwa ajili ya kuja kuwaona watoto wenye uhitaji. Nikawasiliana na mke wangu, tukashirikishana na mwenyekiti wangu wa vijana pamoja na ndugu zetu kwamba tushikane mkono kwenye hili jambo. Nashukuru idea yangu waliipokea vizuri na kunisapoti kupata hiki kidogo ambacho tumekuja nacho. Hakitamaliza yale mahitaji yote, lakini naamini kwa njia moja au nyingine kitatusukuma hizi siku mbili tatu. Kwa hiyo ninaomba sana mtupokee na mkipokee hiki kidogo ambacho tumekuja nacho. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nimkaribishe na ndugu yangu mwenyekiti azungumze na.
Mimi nimepita katika malezi mazingira haya. Niseme mimi nimelelewa kwenye kituo kimoja cha watu wanaoishi katika mazingira kama haya, sehemu moja inaitwa Matogoro kanisani pale. Sisi ndo mwanzo kabisa tulikuwepo pale, lakini tumepita huko, leo tumekuwa hivi. Watoto, mimi pia nilikuwa ni miongoni mwa watu niliolelewa kama ninyi. Kwa mimi ni miongoni mwenu, na mimi leo nimekuja kuwaona pamoja na hao. Tambueni kuwa tuko pamoja. Upendo huu mnaopata na unaotupeni, basi mtapata huduma stahiki zote, tena za namna yake za pekee. Msione kuwa kama vile mmetengwa na watu. Tambueni sisi tumekuja kwenu kwa upendo mkubwa, na tutakuja tena na tena na tena. Zaidi ya yote, niwaambie wale wanaosoma wasome sana, tena kwa bidii sana, sawa eh?
Kuna mmoja amesema ni mtumishi wa serikali. Tunaamini tuna watumishi wako hapa wengi. Kwa hiyo msikate tamaa. Maisha haya ni endelevu, kuna leo na kesho. Kwa kusema hayo, sisi tunawapenda sana.
Kwa kweli tunashukuru sana. Msiseme kwamba mmetuletea kitu kidogo, sisi hatunaga kidogo. Kile kitendo tu cha kutoka majumbani kwenu kuja, sisi ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Pia tunashukuru Uncle Kevi kwa promise ambayo umetuambia. Kwa kweli nafikiri hata yeye binti amefurahi na kufarijika sana. Amekuwa ananiambia anti, sijui nikasome wapi. Yaani hicho kitu kikao kinamsumbua akilini kwake. Nina imani leo atalala vizuri kwamba ndoto yake imefikiwa na ana uhakika wa kwenda kusoma chuo. Tunashukuru sana kwa hilo. Kingine pia nimpongeze birthday boy ambayo imepita siku 3 zilizopita. Mungu akubariki sana. Ulikuwa na uwezo kwamba uwakusanye rafiki zako, muende klabu, muende beach, whatever. Lakini ukaona uje uwakusanye wenzako, mje mjichange, mje mkae na watoto. Mungu akubariki. Tunakuombea maisha marefu. Mungu akuzidishie, akupe kibali, akufanikishe katika mambo yako, akuongezee miaka mingine zaidi.
Kwa majina naitwa Priska Veronica Komba. Kwa niaba ya watoto wenzangu tunashukuru sana akina anko na anti kwa upendo wenu mliojitoa kuja kututembelea katika siku ya leo, kwa sababu hatukutegemea kama tutakuwa na ugeni kama huu jioni ya leo. Lakini tunawashukuru sana. Mungu awabariki, awajibu katika hitaji lenu yote ya moyo. Yaani Mungu awazidishie zaidi hapo mlipojitoa. Mungu awatendee makubwa katika maisha yenu. Yaani hivyo sina mengi ya kusema, lakini tunashukuru sana. Asante anko kwa upendo wako, maana nilikuwa nawaza sana, lakini nashukuru sana. Mungu akubariki.